Mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 2025, Sheha wa Shehia Mwanakwerekwe Amani Ayub Makame ametoa tamko kwa wafugaji wa Shehia Mwanakwerekwe kuwataka kuhamisha mifugo yao na kuipeleka nje ya mji kutokana na kushindwa kudhibiti mifugo hiyo na kuifunga katika makaburi ya Mwanakwerekwe. Mshindo TV imewatafuta wafugaji wa mifugo hiyo na kusema kuwa hawajaridhishwa na uamuzi uliotolewa kama wanavyoeleza.
Mheshimiwa Shehe anasema ng'ombe Mwanakwerekwe hawataki, hapo atakuwa anakosea, kwa sababu hawa ng'ombe mwenyewe vile vile wanapokusanya taka zao wanakuja hapa wanatafuta sisi wenye ng'ombe, tunachukua taka na ng'ombe hatuna pa kuwapeleka, kwa sababu ng'ombe wetu tushajaribu kupeleka shamba, tukifika siku zikienda mbele tunaomba bwana ng'ombe wetu, ng'ombe sijui ameliwa na mbwa, sijui ameliwa na nyoka, sijui ameliwa na nani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupeleka ng'ombe shamba. Kwa hiyo mheshimiwa kama yeye ana maoni yake kwamba sisi ng'ombe tusiwapeleke makaburini, tutakuwa hatuwapeleki sawa, lakini sio kuwaondosha, maana kwa kuwapeleka hatuna.
Huyo shehe na shida yake pia anakuja yeye kuhusu ng'ombe. Ushafahamu? Anaongea kuhusu ng'ombe, so yeye tu, watu kibao. Na watu wakitaka mbuzi anakuja pale, wakitaka maziwa ya dawa anakuja pale. Hawanopanda konde mbolea anakuja kuchukua pale. Ushafahamu? Wote wanakuja kufanya nini? Wanakuja kuchukua pale. Sasa je, nyinyi mnasupport vipi? Mshukuru sana Rais wa awamu ya 8. Ushafahamu? Awamu ya 6 ameniumia sana. Ushafahamu? Tena mitano tena sasa mimi nakwambia kila leo. Kwa sababu mtu kama anachukuliwa kama unafurahi. Unafurahi? Mimi sijasoma darasa moja, mimi je nikukabe simu yako utafurahi wewe? Au labda ujifanye lejizi ile. Lejizi utafurahi. Anavuta mabangi yule. Mtu yafanyeni mtu maskani mwisho. Wale wakamateni wanaiba, wanafanya kitu gani? Kwa sababu ya kitu gani? Hawana ajira. Ng'ombe anafika milioni sasa hivi. Kimnyonge hajamogoa. Ng'ombe unakaa maziwa topo 4,000 sasa hivi. Kimnyonge mwenyewe kana familia yake. Hamwendeshi sawa? Hana watoto je mwenyewe usubuhi mwenyewe je wewe leo unaenda kumchukulia ng'ombe wake wote. Yeye mwenyewe anajisikia vipi? Makaburini kujenga kuta mpaka juu. Limeshinda la Kristo, desturi ya Islam. Emniambie. Sio wale pale kudenua tuna wakilishi, tuna wabunge, tuna madiwani, tuna kila watu. Na sheria Mwanakwerekwe tu na watu wa Chama cha Mapinduzi. Ushafahamu? Sisi kutuwekea sisi sawa kujengea. Mbele tuna ng'ombe mle mna pori. Ushafahamu? Sisi na mbuzi, au mbuzi wetu si hawa. Sasa hivi watu kibao wanakuja tuna magari mbalimbali.
Kama ni ng'ombe tu wanakero kwa sababu ya makaburini, si sababu kwamba tuondoshe ng'ombe wetu sisi tupeleke mashamba, kwa sababu sisi wengine ajira zetu ng'ombe, tunashughulikia wazee wetu kwa ng'ombe, maendeleo yetu ng'ombe, tunasomesha ndugu zetu wanasoma vyuoni, maskuli, tunawavisha kwa hao ng'ombe. Wakisema leo ng'ombe hawataki kwa ishia Mwanakwerekwe tuwapeleke shamba, kusema kweli sisi watatuumiza vichwa. Kwa sababu hapa tulipo tuna malengo yetu na tunategemea hawa hawa ng'ombe, tunafahamu, tuna mambo yetu, tuna majukumu yetu na tusharizika nao hawa hawa ng'ombe. Kama ni suluhisho, kama ng'ombe hataki makaburini, ni mambo ya kuzungumzwa tu, atuambie bwana, ng'ombe hatutaki sehemu ya makaburi. Tutajua sisi ng'ombe wetu tuwadhibiti vipi, eneo hili wenyewe hawataki. Sio kwa ng'ombe hawataki kuonyesha Mwanakwerekwe, hilo sie hatupo pamoja na yeye. Na hapa wingi hapa hatuna kazi. Kwa hiyo tumeamua kujiajiri wenyewe kutokea na hawa ng'ombe. Kuna wengine tumejiajiri kwa ng'ombe madume, wengine ng'ombe majike. Kila ng'ombe hapa ana faida kiupande wake. Ng'ombe jike sisi tunafaidika na watu wa mtaani pia wanafaidika. Kama ni Ramadhani watu wanakuja kwa foleni pale kwa oda, watu wanakuja kununua maziwa, na ng'ombe wana faida kwa kila mtu hapa. Sio sisi tu, mimi nina faida nao na share pia vile vile na faida nao, japokuwa yeye hawapendi. Mshanifahamu? Tukikaa maskani share anatuletea askari, sisi tunakamatwa, tunapigwa, tunapelekwa vituoni, tunaambiwa wazururaji, wazururaji uovu, uzembe na uzururaji. Kwa hiyo sio leo uzembe na uzururaji kukaa maskani tu bila kujishughulisha, hatuwezi.
Ashura Mzee, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.